Kulijibu.
Ah, sawa. Bana Nchama, hapa kulikuwa kuna mechi kama unavyojua, Media FC pamoja na Beats FC. Lakini sasa kwa bahati mbaya au bahati nzuri, Beats FC wamepigwa sana, alafu wanalalamika kwamba walikuwa wanakutegemea sana wewe afu umewaangusha sasa.
Kwa kweli wamenitegemea kiungo, mpambanaji, mfungaji, striker hatari. Kwa bahati mbaya ama nzuri nilikuwa kwenye interview nimechelewa, nimekuja mida kama hii na nimekuja kwa lengo kabisa la kupiga hizo goli ambazo zimepigwa turudishe. Ila mimi siamini kama ni watangazaji tu ndio walikuwa wanacheza, na mimi nimekodi. Hamwezi mkatupige kiasi hicho. Hata siku moja.
Hapana bana, sio kama tumekodi. Mbona kuna mtoto wa kike pia alikuwa ameingia pale anacheza. Na hisi ni namba yako ilikuwa imekosa mtu akaamua kumweka mtoto wa kike. Sasa mimi nataka uambie watu ambao walikuwa wamekaa na kusubiria sana kwamba Nchama anakuja anacheza, alafu umewa disappoint mpaka umemweka mtoto wa kike sasa.
Napenda kwamba tu kwanza mchezo urudie. Sijui turudie lini, tu hata kama Jumapili ikiwezekana tukipata muda mchezo urudie. Afu mimi naingia ndani. Mimi naamini hatuwezi tukashindwa kizembe kwa sababu mimi sije kukubali kushindwa kwanza. Ingawa nasema sio mshindani lakini ndio mshindani. Kwa hiyo ila mwisho wa siku ni michezo ya kiurafiki kwa sababu tunabidi kufanya hivi kuwekana sawa kati ya wasanii na watangazaji, tuwe pamoja ili kuvutana kuhakikisha tunakuwa katika usawa na kupata tu tuna zile kauli za pamoja, kwa sababu hii mechi naamini imekutanisha kati ya wasanii na watangazaji au na maproducers, ambao kuna baadhi ya wasanii, mfano producers kama Adolf, kuna baadhi ya msanii alikuwa mjui au kuna msanii alikuwa mjui mtangazaji kama tuchukulie Bizo, lakini akakutana naye kwenye mchezo kama huu. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana ambacho tunaweza kusema kwamba tukiendelea kufanya hivi unit ndio inatengenezwa na kitu kama hichi. Kwa hiyo tunaanza kidogo kidogo, mwisho wa siku tunafanya vitu vikubwa. Naamini mwanzo tukianzisha hichi kitu ambacho kikiwa endelevu, sio kwamba kwa leo tu alafu tunaacha kufanya hichi kitu, naamini hatuwezi kufanya vitu vikubwa. Lakini kama unit ikiwepo, unafiki ukapotea, tukaendelea kusapotiana kitu kama hichi, naamini tutakuwa strong katika kukuza mziki wetu wa Mwanza, tasnia ya Mwanza kiujumla. Naam. Asante sana.